Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na madam hapa. Kama unaona umependeza sana, hongera.
Thank you so much.
Mzima lakini uko poa.
Mzima kabisa. Sana.
Naona endorsement zinazidi kuongezeka. Au sio?
Sana, yeah. Hapa yenyewe I'm about to go sign a new endorsement ambayo inaanza March.
Nyingine tena hii.
Yes.
Hii inasababishwa na nini hasa ukiona ma endorsement yanakuja? Nini unahisi kinakufanya upate hizi?
Watu wapendwa wakatae nyota.
Una nyota.
Nyota nayo inawaka sasa. Anataka nimpunguzie aje hapa.
Wewe.
Eh.
Wanakwambia mjini lilia nyota sio uzuri.
Sio uzuri, sio nini jamani, nyota na bahati.
Wewe ukishapata hizo umewini.
Ah, winning team. Uishi kwa shida. Mimi sijawahi kuishi kwa shida mimi hapa.
Tokea umezaliwa.
Sijui kwa nini. Tokea nimezaliwa kabisa.
Shida sio maisha yako yani.
Yaani atatokea tu mtu au kitu, vitu vinakuwa fixed.
Kabisa.
Na nikiwaambiaga watu hivi hawaamini, lakini ndio reality. Yaani nina bahati mpaka wakati niko mdogo, ilikuwa bibi yangu akienda nami sokoni, watu wananishangaa, wanaangalia, ananishika sikio. Anasema jamani huyu mtoto, jamani huyu mtoto, jamani huyu mtoto. Akawa anasema ile sio nzuri, sababu inasababisha maneno. Na mimi maneno maneno toka nakuwa niko nayo nyumbani. Maneno lazima tu mtu atatia neno kwa sababu atahisi naonewa, unapendelewa, una kitu ambacho kimezidi. Kwa hiyo I think ndio hiyo nyota.
Una kiu special fulani ndani.
Yes, kiukweli kabisa nacho.
Kabisa. Nataka pia naye kutazama hajue ili kutoka kwako. Hivi ulishawahi kuteseka kwenye mahusiano? Achana hiyo bahati uko nayo ya maisha na nini, kwenye mahusiano ikoje pia?
Kidogo tatizo kwa sababu mimi sina roho nzuri. Kwa hiyo nikimtreat mtu very special, anaanza kuchukulia poa. Anaanza kunitreat kama tuko sasa kama watu wengine. Sasa ninavyo change kwa simba yule simba wa kike, ndo watu wanashangaa, he?
Au yuko
Kumbe ukogo hivi, ndio unaona wanaongea. Pale ujue tayari ile wanaita alpha female ndio ime rise up. Yani hapo sio tena mimi hapo, yani hapo usinisogelee kabisa.
Umechokozwa.
Yes, nikichokozwa nakuwa sio kawaida.
Kuna mahusiano yako ya kwanza ambayo nakumbuka, nadhani ulikuwa na date na nani, alikuwa ni msanii nadhani ndo ulimintroduce kwenye sanaa. Ulikuwa unampromote sana kwenye kipindi, ulikuwa bado uko nadhani Clouds ilikuwa kipindi hicho.
Clouds nilidate wasanii wawili, Moraka, More na Heri Muziki.
Heri muziki nadhani ilikuwa. Lakini ukaja pia naye ukaachana naye. Nataka uniambie shida ya wanaume haswa ambao unakutana nao waga ni nini mpaka unaamua ku
Wanahisi wananiweza yani. Ndio shida. Kwa sababu wanaanza kuishi na mimi, wananiona nilivyo, ukarimu, upendo, kwao wanahisi kama napenda sana, kumbe mimi ndo nimezaliwa hivyo. Kwa hiyo sasa wanaanza kupoteza ile focus, wanaanza kunichukulia poa. Sasa nikibadilika nikiwa sasa yule simba mwanamke, nikiondoka ndo kitu imeisha hiyo.
Urudi nyuma
Wanaanza kutaabika na wanapoteaga mara nyingi.
kabisa. Na hicho ndo nitaka nikuulize. Unahisi unatumiaga nguvu gani kuwazima, kwa sababu unakuta wako juu kabisa na unahisi kabisa huyu msanii hawezi kushuka, lakini tunamsahau kabisa. Unatumiaga nini hapa?
Nafikiri ule wema ukimfanyia mtu wema akauuse vibaya, Mungu mwenyewe anamshusha mwenyewe. Ya kitu kai.
Kule kunungunika kwako
Hiyo kitu kama hicho nahisi.
ndo
Jamani.
Naomba nimuulize swali langu la mwisho. Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako, lakini ndo swali analopenda kukuuliza na akikuuliza linakukata, lakini swali lake pendwa na linakukera?
Hamna, niko free kuulizwa lolote. Yeah.
Akikuuliza kwa wapi?
Hilo linanikata. Kwa wapi vipi tena?
Unahisi kwa nini linakukata?
Sababu sipendi kufuatiliwa fuatiliwa hasa maisha yangu, hata na ndugu yangu.
Unahisi kwa hakuamini. Hiyo ndio inakuwa ina rotate kwenye akili.
Yes.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Thank you so much, BinaTv.
Asante.
Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.